Tunahitaji kulizungumza na hapa tuko na viongozi, lakini tupo na ladies wa El Olama kama kawaida.
Ndiyo. Kama
Kwa hiyo mambo yote yanakaa sawa. Karibuni sana.
Asante sana.
Asante sana.
Tuanze kwa utambulisho, kila mmoja aliyepo hapa lazima aongee kitu. Karibu mama.
Asante kwa majina, ninaitwa Rusi Mbogela, ni diwani viti maalum halmashauri ya mji wa Makambako. Asante.
Karibu sana.
Asante sana.
Asante kwa jina, naitwa Veronica Malifimbo, ni mwalimu mkuu shule ya msingi mmoja, lakini pia ni memba wa El Olama FM 101.3.
Asante, asante,
Na tuko hapa kwa ajili ya shughuli muhimu ya mwanamke wa viwango.
asante.
Asante.
Dada hapo karibu, jitambulishe.
Asante sana. Kwa majina naitwa Regina Mloe, ni mtangazaji wa El Olama FM 101.3.
Okay, sawa.
Sawa, mi naitwa Queen Shiva mtangazaji.
Aha.
Mkitoka nyie tunakuwa tunaingia sisi hapa.
We.
Yes.
Aha. Waletu.
Kwa majina anaitwa Given Chaura, pia ni secretary wa El Olama FM, ni memba wa kamati ya mwanamke wa viwango 2024.
Okay, sawa. Karibuni sana na ni wakati mzuri ambao tunazungumza hapa, lakini ishu kubwa ambayo tunahitaji hapa ambayo uisikie kwa wakati huu msikilizaji ni kuhusiana na usiku wa mwanamke wa viwango 2024 utakaofanyika tarehe 8 mwezi wa 3 2024. Kwa hiyo wewe mwanamke ambaye unasikiliza kwa wakati huu, basi hii inakuhusu na hii itakuwa vizuri sana endapo ukatusikiliza mwanzo mpaka mwisho. Lakini si mwanamke pekee, hata mwanaume tunajua una mke ambaye utamlipia au utafanyaje, basi tusikilize. Karibu sana mheshimiwa diwani viti maalum Lucy Mbogela. Kwa wakati huu wewe ni mwenyekiti wa hii kamati wa ishu kubwa ya usiku wa mwanamke 2024, usiku wa mwanamke wa viwango. Tukukaribishe uweze kuzungumza ikoje ikoje.
Asante sana mtangazaji. Ni kweli mimi nimependekezwa, nimechaguliwa na wanawake walio wengi kuwa mwenyekiti wa shughuli hii kwa mwaka huu wa 2024. Sikukuu hii kimsingi ipo kila mwaka, sikukuu ya wanawake duniani.
Ndio,
Lakini sisi tukajiongeza baada ya shughuli zile za mchana, tuwe tuna sehemu ya kupumzika, kusherehekea kama wanawake, shughuli inayotugusa duniani kote kama wanawake.
ndio,
Kwa hiyo shughuli hii kimsingi tarehe 8 tutakuwa na usiku wa mwanamke, lakini sherehe za serikali zitakuwa tarehe 6
ndio, ndio,
uwanja wa polisi. Tutafanya maandamano makubwa, kuna sale, kuna shughuli mbalimbali zitakazofanyika mchana wa tarehe 6.
ndio.
Lakini tarehe 8 tutakuwa na shughuli kimkoa, shughuli hiyo itafanyika Wanging'ombe. Baada ya hapo tukirudi sasa sisi wana Makambako tunakuwa na jambo letu ndani ya Green City, usiku wa mwanamke. Tunawaalika kina mama wote, karibuni.
Halo, halo.
Asante.
Ndio, ndio.
Okay, kwa hiyo utaratibu umekaa hivyo.
Ndiyo.
Okay, inafanyikaje fanyikaje?
Kwa kweli sherehe ya usiku wa mwanamke tutakuwa na vionjo vingi vya kila namna.
Ndio.
Sisi kama akina mama ambao tunaongoza, kimsingi hata nchi tumeshika wanawake.
Mm.
Wow, Samia oye!
Ukijaribu kuangalia mwanamke hata nyumbani ndo katibu, mwenyekiti ni baba,
Ndio.
Ndio.
lakini mama ni katibu, ndo mtendaji wa kila kitu kwenye familia pale, maana yake ni kiongozi.
Mm.
Tunawaalika kina mama wajiamini kwamba wao ni vyombo muhimu sana, na katika shughuli hii waweze kufika, tufanye jambo letu.
Mm.
Tutakuwa na mada mbalimbali siku hiyo, tutakuwa tunaelekeza namna ya kina mama kuhimili mikiki mikiki ya familia zao, nyumba zao, kazi zao, biashara, uchumi, kila kitu mwanamke ana uwezo wa kumiliki, uongozi, vyote viko mikononi mwetu.
No.
Akina mama tunawakaribisha sana waweze kufika siku hiyo, angalau kila mmoja atoke akiwa amefurahi sana na siku ya mwanamke duniani.
Mm.
Asante.
Asante sana mwenyekiti, amezungumza kwa uzuri sana, imekuwa tamu sana, mwanamke wa viwango 2024.
Hatuendi kinyonge.
Wewe sasa twenzetu sasa, hii shughuli imeandaliwa na El Olama kwa kushirikiana na wanawake mjini Makambako. Mwenye Mwenyekiti umemsikia, lakini twende upande wa Eliolama tuone pia Shiva, Queen Shiva, unasemaje shughuli hii ikoje?
Shule yetu kiukweli itafana kwa sababu kama alivyosema mwenyekiti hapo, unajua hamna kitu kizuri kama kushirikiana na watu wenye mji wao.
Ndio.
Unajua sisi kama redio tumekuja juzi tu hapa tukasema hili jambo hatuwezi kulifanya wenyewe mpaka tuwachukue wanawake ambao wana nafasi zao pia kama mheshimiwa hapo, lakini pia wanawake ambao wana ushawishi kama Malifimbo hapa, unaelewa ili tuweze kulifanya jambo kwa pamoja. Kwa hiyo kuelekea Grand City tarehe 8 March tunakuwa na vitu vingi ambavyo tunaenda kuvifanya. Kwanza ni watoe hofu, unajua shughuli yoyote inataka chakula na vinywaji.
Ndio.
Hilo ni swala muhimu sana.
Wow.
Ndio. Ambavyo pia vitakuwepo, lakini pia kutakuwa na surprise za kutosha. Watu wanauliza tutakuwa na msanii gani, tutakuwa na nani ambaye atatusherehesha hapo. Inabidi wasubiri, unaelewa eh? Leo tumekuja tu kuintroduce, lakini details zote zinaenda taratibu. Yeye mtu ambaye anatusikiliza sasa hivi cha kufanya awe tu anasikiliza redio kila siku, tutakuwa tunatoa kitu kipya ambacho kitakuwa kinaenda kufanyika pale Grand City.
Ndio. Okay.
Hatuwezi kumaliza leo utamu wote hapa. Ndio.
Lakini kuna yule ambaye anatusikiliza kwa wakati huu hapa anataka kujua sasa Green City naenda tu itakuwaje, naenda bure ama vipi utaratibu?
Aha, kwenda bure sio kweli, kwa sababu haya mambo yana maandalizi.
Aha. Ndio.
Hata shughuli ya mchana hiyo lazima ununue hata kitenge, ehe, ili ukashiriki, unaelewa eh?
Ndio.
Ndio.
Kwa hiyo tunavyosema shughuli ni watu, watu ndo wao, ehe, ndo sisi wenyewe.
Ndo sisi.
Lakini hapo kwenye shughuli lazima pia kidogo uchangie. Hata kwenye harusi wanaoana wawili, lakini sisi tunaoenda inabidi tutoe hela, si ndio?
Kama kawa.
Ndio.
Ehe, kwa hiyo pia kuelekea shughuli hii siku ya wanawake duniani kwenye usiku wa mwanamke wa viwango, hiyo tarehe 8 Machi Green City, tunakuwa na kiingilio ambacho kiingilio kwa mtu wa kawaida wakina sisi hapa tutatoa shilingi 30,000.
Wow.
Ehe, lakini kuna waheshimiwa kama mheshimiwa diwani, yeye kashamaliza VIP pale.
Kesi imeisha.
Ehe, VIP kachukua kwa shilingi 50,000. Kwa hiyo ni wewe tu kujikadiria. Ukijiangalia, jamani, mimi nikakae na ma VIP wenzangu kwa ajili ya kuongea nao connections za maisha.
Connection ndo zenyewe hapo.
Ndo zenyewe kwenye VIP ambapo ni shilingi 50,000. Au unasema bwana mimi tu ngoja nitoke kwenye huu mtoko nitoe 30,000, nao sio mbaya. Ehe, kwa hiyo kiingilio ni hicho, na usijali ukasema, usije ukafikiria kwamba kwa nini tumetangaza mapema sana. Huu ni mwezi wa pili, shughuli ni mwezi wa tatu.
Ndio.
Hela inatafutwa kidogo kidogo. Hatuwezi kukuletea tu kama chafi, yani leo shughuli kesho, haiwezekani.
Ndio.
Lazima tukupe muda. Kwa kwenye swala letu pia tuna mchango. Tunayo kadi ya mchango ambayo zinasambaa kwa watu wote ambao ni wanawake ambao wanapatikana hapa mjini Makambako.
Okay.
Yes, na kama mtu anahitaji kadi tumeshaanza kuzisambaza na karibia wote ambao tuko humu ndani kadi wanazo. Kwa hiyo ukimfikia Mheshimiwa Lucy pale kadi unapata.
Ndio.
Ukimfikia mwalimu mkuu hapa Malifimbo kadi unapata. Lakini pia kwa upande wa walimu wa sekondari wakimcheki Teresia Bundala kadi wanapata.
Naam.
Yes.
Na Dada's Closet.
Dada's on point.
Ehe. Pia hapo kadi unapata. Na kwa wajasiriamali wanamcheki Retishas, yuko hapo soko, mini stendi
Stadi ya zamani.
Stendi ya mabasi.
ya zamani. Ehe, kwa hiyo ukimcheki pia kadi unapata. Kwa mtendaji anaitwa Elizabeth pia kadi anazo. Yaani tunavyosema hayo maeneo ni maana, kwa maana yake ni kwamba ndo sehemu ambapo kadi zinapatikana. Kwa hiyo tumeona hatuwezi kumfuata mmoja mmoja, tutoe kwa mtu mmoja alafu utazipata hapo. Lakini pia AM Jordan Limited kadi wanazo, wewe ukimcheki pale Juliana unakuwa unapata kadi. Mama Mbilinyi pia kadi anazo. Nuru Sembe kadi anazo. Lakini pia kwenye mabenki kuna unaweza ukamcheki Mwajuma pale CRDB.
Okay.
Ye kadi anazo, lakini pia NBC pale unaweza ukamcheki Gladness.
Okay. Kwa hiyo hayo ni baadhi ya maeneo ambayo tayari kuna kadi.
Ndio. Ni baadhi tu ya maeneo.
Unataka kusema kwamba yeyote ambaye anataka kuwa na kadi hizi anaweza?
Inawezekana kabisa.
Okay.
Kama unawiwa na wewe kusema bwana, hebu mimi nipeni kadi hapa, wateja wangu wanavyokuja, wanawake wanahitaji kwenda kwenye huo usiku, basi tunakuletea kadi na wewe unakuwa unawapelekea watu ambao ni wateja wako, and then unakusanya mchango, tunakutana hapo tarehe 8 Machi.
Okay, sawa.
Yes.
Inawahusu wanawake tu au inawahusu na wanaume?
Hapo mimi naomba nimwachie mheshimiwa pale.
Mhm.
Ehe, lakini mimi binafsi ingenipendeza sana kama tukutane wanawake tu tuongelee mambo yetu.
Mm.
Mimi sasa mheshimiwa atatusaidia, labda wababa tayari washasema mimi nataka nimsindikize mke wangu nikasikie huko wanaongeaga nini. Ehe.
Jamani. Karibu mwenyekiti.
Lakini nadhani shughuli ile ni ya wanawake na ndio maana inaitwa siku ya wanawake duniani.
Ndio.
Lakini alipo mwanamke na baba yupo. Kwa hiyo akina baba tunawakaribisha, tunaomba sapoti yao.
Mhm. Mm.
Kile kitendo cha baba kumruhusu mama ameshiriki, tunaomba sana akina baba sapoti yao, maana tunajua alipo baba na mama yupo.
Mm. Ndio. Okay, sawa.
Ndio.
Sasa jamani, tunavyoenda Green City, nivae batiki yangu, nivae kitenge changu, nivae tisheti yangu au nitoke vipi? Aha.
Atusaidie hapo Malifimbo.
Asante. Kwa kweli mwanamke wa viwango 2024 hatuendi kinyonge.
Hatuendi kinyonge.
Na kwa kuwa hatuendi kinyonge, kamati ya uhamasishaji niko vizuri.
Mm.
Ndio.
Niwaombe sana wanawake wote wa halmashauri ya mji Makambako, wakiwemo wajasiriamali, wafanyakazi, watumishi wa aina mbalimbali, hata dada ambaye amefikisha miaka 18 na kuendelea, naye ni mwanamke.
Mm.
Mkubwa mwenzetu huyo.
Ehe.
Ndio.
Kwa hiyo kwenye kamati yetu tulipendekeza koti ambazo tunaweza tukawa tunatokelezea.
Ndio, ndio.
Mwanamke ukitokelezea unakuwa tofauti kidogo.
Mhm.
Ndio.
Kipaka makeup ikubali.
Ehe.
Dressing code yetu ni rangi nyeupe, lakini vile vile na rangi nyeusi.
Okay.
Okay.
Hiyo rangi hizo hazimkatai yeyote.
Ndio.
Yeyote anaweza akavaa, awe mrefu, mfupi, mweupe, mweusi, anaweza akavaa na akatokelezea.
Mhm.
Ndio.
Wale ambao wanaona kwamba wao pesa labda ya kwenda kununulia sare kwa maana ya kushona hakuna, zipo nguo za aina mbalimbali, hata za bei ndogo, mradi tu avae nyeupe na nyeusi.
Mm. Mhm.
Hatimaye mtoko tarehe 8 Machi.
Mhm.
Hongereni sana wanawake wa halmashauri ya mji wa Makambako. Karibuni sana kwenye tukio letu. Sisi ndio wanawake na hatujawahi kushindwa kitu.
Ndio.
Tunawakaribisha sana.
Okay. Nimependa alivyosema kwamba hii nguo haimkatai mtu. Yaani wewe vaa nyeupe, vaa nyeusi haikukatai.
Haimkatai mtu.
Wewe ni mweusi unataka nyeupe, unavaa.
Haikukatai.
Wewe ni mweusi unataka nyeusi, unavaa. Yaani nguo yoyote unatoka na unapendeza.
Naam. Naam.
Ndio.
Nimependa sana hii. Tuambie Regina aka Sweetie. Ehe, huyu mwanamke anayetusikiliza kwa wakati huu, kitu gani unamwambia kuhusiana na usiku wa mwanamke wa viwango tarehe 8 mwezi wa 3 2024?
Kwa kitu ambacho namwambia kwamba mwanamke kwanza inatakiwa ujiamini.
Ndio.
Usiwazi kwamba yani mimi nitafanyaje, itakuwaje. No, no, no. Kwa hiyo wewe anza kujiandaa mapema. Na mimi mwanamke huwa ashindwi kitu akiamua. Jambo lolote akiliamua kufanya huwa analifanya na kwa kiwango, ili mradi aamue. Mimi namwambia tu aamue, afanye maamuzi, aanze tu mapema kukusanya 500 500, weka kibubu chako, weka mwisho wa siku hivyo. Na hatukatai kwamba kupunguza. Kuna yule mtu anaweza akasema mimi kutoa 30,000 au 50,000 kwa pamoja itakuwapo ni mtihani.
Mhm.
Kwa hiyo unaruhusiwa kuweza kupunguza. Una shilingi 5,000 utapunguza, utaandikwa, utaweka sehemu nyingi nzuri tu yenye kumbukumbu mpaka pale ambapo utamaliza kiwango chako.
Ndio.
Lakini utaratibu pia upo hivi kwa wewe ambaye unahitaji kuchangia, unahitaji kutoa, kutuma pesa yako kuweza kushiriki usiku huu wa mwanamke wa viwango.
Mhm.
Utatuma pesa yako kupitia nambari ya simu. Kama unataka kupunguza pia unaweza ukanipigia.
Ukapiga tu, mimi nikapita kuchukua pesa yako hiyo moja kwa moja na kuweka kwenye mkeka kama kawaida, aka muhasibu
AKA Mwasibu.
Naam.
wa usiku wa mwanamke wa viwango.
Mwanamke wa viwango.
Tunakuheshimu sana.
Amina sana, nashukuru sana.
Tupe namba kwa ajili ya wale wanawake ambao wanahitaji kutoa mchango wao moja kwa moja. Huenda nasema kadi sitaifikia, nataka ni 30,000 kitu gani bwana?
Ndio.
Mi mtu mkubwa VIP tu bwana, tuma hiyo.
Nini bwana?
Wala hutumi na ya kutolea, wewe tuma kamili. Tajie namba hiyo.
Nambari ya kutuma ni 075235.